Lazimisha,
Hapana.
umeamua mwenyewe, utarudia.
Eh.
1 2 1 2 kidogo leo mitambo yetu mtihani. Haya, naomba kwanza upatie hiyo hijabu tumsilimishe akiwa kidogo kabadilika, maana katika Uislamu lazima kwanza mabadiliko kwanza. Mpatie hijabu kwanza avae. Chukua hiyo mic Saidi kwanza. Simama uvae hiyo kwanza. Simama uvae hiyo kwanza. Saidi mic. Sawa sawa. Haya, hii leo tumepata mtihani hapa, mashini imeleta shida moja, hii nyingine tumepata nayo, hii nayo haieleweki. Sawa sawa. 1 2 1 2. Haya, vaa hiyo kwanza, avaa hiyo kwanza ndio tuweze kumsilimisha akiwa katika hali ya kupendeza, sababu Uislamu kitu kama hiyo. Usijali hata ikifagia chini, hiyo ndio desturi. Uislamu unatakana wanawake nguo hata ikiburula chini ni suna.
Kwa mkono. Saidi, mbona msaidi?
Saidi msaidie dada Muislamu hapo.
Haiko ya kichwa sasa.
Alafu afunge nyuma hivyo,
Saidi mfunge bwana, msaidie. Saidi.
msaidie.
Chukua kamera.
Unaona vile amependeza sasa, Mashaallah.
Mashaallah, amerudi. Ile Ukristo hii.
Ndio Uislamu unatakana ukae hivyo dada.
Waislamu takbir.
Takbir Uislamu. Hebu mpe maiki sasa.
Amependeza kweli.
Dada, ujambo?
Nzuri.
Umesema unaitwa nani?
Dori.
Dori.
Eh.
Na umesema unataka kuwa Muislamu.
Eh.
Kuna mtu amekulazimisha?
Hapana.
Rashid, naomba uondoke. Hakuna mtu aliyekulazimisha.
Eh.
Umeamua mwenyewe.
Eh.
Utarudia maneno haya nyuma yangu, sawa?
Eh.
Sema bismi
Bismi billahi rahman rahim.
lahi rahman rahim ash hadu an la ilaha ila Allah wa
Haj hadu an la ilaha ila Allah wa
ashhadu ana Muhammad Rasulullahi
hadu ana Muhammad Rasulullahi
wa ana Isa Rasulullahi.
wa ana Isa Rasulullahi.
Hayo maneno umeyasema kwa Kiarabu, utayarudia kwa Kiswahili. Sema kwa jina la Mwenyezi Mungu
Kwa jina la Mwenyezi Mungu
mwingi wa rehema,
mwingi wa rehema,
mwenye kurehemu.
mwenye kurehemu.
Nakiri kwa moyo
Lakini kwa moyo
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi na kwamba
ya kwamba hapana mola
hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila
apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu,
Mungu mmoja tu.
Na lakini kwa moyo
Lakini kwa moyo
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi la kwamba Muhammad ni mtume
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume
na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu
wa Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu,
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze, Nimesilimu.
niongoze, nimesilimu. Kwa hayo maneno umekuwa Muislamu. Waislamu takbiru, takbiru. Sasa katika Uislamu kuna majina mazuri. Sijui kama kuna jina ambalo unalipenda ama nikutajie majina. Ungependa nikutajie?
Tajie majina ama kuna jina?
Nitajie.
Kuna jina kama Hafsa, kuna Aisha, kuna Rahma, kuna Maariam, kuna Faiza, kuna Fatuma, kuna Zahala. Majina ni mengi sana. Kuna Fahalia, kuna Hadija. Taja wote. Mke wako anaitwa nani wewe? Aisha. Yaani majina mengi, tungependa gani? Chagua jina moja.
Mimi ningependa niitwe Farida.
Farida. Takbir. Kwa hivyo amechagua aitwe Farida. Karibu sana kwa Uislamu dada yangu, na tunakutakia mazuri katika Uislamu. Na ujue Uislamu sasa utakuwa unavaa hivyo. Unaona hivyo? Sio unavaa ile skati ulikuwa nayo kidogo, hiyo sio nzuri, sawa? Unaona sasa hivi umependeza, hata Muislamu mwingine akikuona anadhani kwamba umezaliwa Muislamu, umekuwa Muislamu. Yaani ile hadhi yako imebadilika mara moja, umepata cheo kizuri, umekuwa mtu wa heshima. Hayo mavazi ni mavazi ya heshima. Msomaji 33:59.
33:59. 33.
1 2, sawa. Haya, 33:59. Hiyo tunakuja hapo. Sawa sawa. Soma
Aya 1 2 33 59
59. Ndio.
33:59. Qur'ani inasema hivi: kwa jina la Mwenyezi mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Inasema nini? Ndio. Ndio.
Mtume
Sawa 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 sawa.
waya ya mike sawa.
Ndio.
Mtume, waambie wake zako
Ewe Mtume. Waislamu hapa itabidi tufanye bidii. Waambie wake zako na binti zako
na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine waambie wajiteremshe uzuri nguo zao.
ndio wavae kama alivyojiteremshia, wajiteremshie uzuri nguo zao, ndio
Kufanya hivyo tutapelekea posa julikane kuwa ni watu wa heshima, wasiudhiwe.
ili hiyo ni heshima. Alafu Allah amlipe mama yetu, ameamua kwamba atamvalisha dada yetu mpaka 1 2 1 2 1 2. Atahakikisha dada yetu amejistiri. Kwa hivyo dada, nenda kwa yule mama, na tunamuomba Allah zaidi amstiri mama yetu kama anavyostiri dada yetu, kama alivyojitolelea dada yetu avae mavazi mazuri, Allah naye amvishe siku ya Kiyama, amlipe mama yetu kwa jana.
Amin, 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 amin,
Pia kuna mzee wetu ambaye alitusimamia mahala ya kulala jana. Mwenyezi Mungu amfungulie milango ya riziki.
amin,
Kama kuna heri iko mbali amletee karibu.
amin,
Kama kuna shari iko karibu, Mwenyezi Mungu aipeleke mbali.
amin,
Kuna ndugu yetu ambaye anatusaidia stima, Mwenyezi Mungu vile vile amfungulie milango ya riziki, amlinde na jicho la hasidi.
amin, amin,
Kama kuna